Kuja tena kwa mara nyingine pia katika ukurasa wangu huu hapa wa YouTube. Basi kama ni mgeni ninaomba uweze kusubscribe channel yangu hapo chini, basi moja kwa moja utakuwa umeungana na mimi, si mwingine bali ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata katika namba zangu zile zile za simu ambayo ni 0745382890. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia namba hiyo unaweza ukaipata kwa WhatsApp alama ya kujumlisha 255745382890. Hizo ni namba zangu za WhatsApp. Moja kwa moja pia unaweza ukapata namba nyingine 0657861428. Pia moja kwa moja namba nyingine ya Safaricom ya Kenya unaweza ukaandika alama ya kujumlisha 254717979806. Moja kwa moja huwa tunakutana katika masomo yangu na katika mwendelezo wa mada mbalimbali. Basi leo utaona nimekuletea mambo yanayohusiana na pesa. Najua kila mmoja wetu anapenda apate mafanikio mazuri ili mambo yake yaweze kwenda vizuri, lakini zipo njia nyingi za kuweza kuzitumikia na ukapata pesa na ukafanya mambo yako yakanyoka vizuri kama unavyoona hapo chini. Kitu cha msingi wewe ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, vizuri kama unafuatilia ukurasa huu, basi unaweza ukajifunza ni namna gani unaweza ukajitengenezea masuala yako na yakanyoka vizuri. Mfano masuala ya pesa, kuna mafuta mbalimbali ya kuyatumia. Unayatumia mafuta yale unaomba majini. Sasa vitu unavyoviita sio wewe unaita majini wa kuvuta kile unachokitaka. Kitu cha msingi inatakiwa utafute kitambaa cheupe. Tafuta kitambaa chako cheupe, basi tandika chini vizuri. Kisha tandika chini, basi utachukua noti ulizonazo katika wewe nyumba yako. Basi utakapokuwa una noti zako vizuri umeziandaa za kutosha, basi utaweka chini, utatafuta mshumaa. Utafute mshumaa aina tatu. Mshumaa wa kwanza utakuwa mshumaa mwekundu, alafu mshumaa mwingine utakuwa mshumaa mweusi. Basi mishumaa hiyo itatumika katika kazi yako maalum na mshumaa mweupe. Basi utaweka mbele yako upande wa kulia utakuwa mshumaa mweupe, upande wa katikati mwekundu na upande wa kushoto mweusi. Basi utakalisha pesa yako pale, utachoma udi ubani, utachoma ubani mweupe, ubani mashtaka na karafuu. Basi utachoma katika kicheteo vizuri. Baada ya kuchoma inatakiwa iwe saa 8 za usiku. Baada ya kuchoma takiwa iwe saa 8 za usiku. Basi utaanza kusoma maneno yafuatayo kama unataka kuita hao viumbe ili wakusaidie na pesa yako umetandika unaweka chini. Lakini kazi hiyo yenyewe utaifanya kwa mwezi mmoja. Utakuwa unafanya kwa mwezi mmoja au kwa siku 7. Lakini kama una nia ndio utaweza kupata kile unachokitaka, lakini kama una nia unajaribisha, basi utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Inatakiwa kwanza uwe msafi mwezi mzima, takiwa uwe msafi, usifanye mambo mengine masimasi. Basi utachoma hivyo vitu, itakuwa vina wako, unaweka pesa zako, unaanza kuongea. Unaanza kusoma maneno haya, unaanza kusoma ya Maimuna, ya Maimuna, unasoma jina hilo. Kama ni Maimuna unasema Maimuna, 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 unasoma mara 1000. Maimuna, Maimuna, unasoma mara 1000, Maimuna, Maimuna. Ukishamaliza unatia nia yako, unataka hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Unasema nataka popote pale ulipo, naomba univutie pesa. Unasoma jina hilo mara 1000. Mara 1000, jumla inatakiwa mara 3000. Umekaa umetulia kuanzia saa 8 unasoma. Ndani ya siku 7 unasoma jina hilo, umeweka pesa zako. Hata kama ni kiasi kidogo umeweka tu, basi unasema nataka pesa. Au fanya siku ya Jumanne. Kama ni siku ya Jumanne unaweza ukasoma Surat Fatiha mara 41. Kipindi jua linachomoza soma Surat Fatiha mara 41, alafu ukishamaliza soma utasoma Surati Jini mara 7. Alafu unanyosha mikono yako kwa muda wa asubuhi, basi unaomba unachokitaka, basi unaweza ukajaliwa ukakutana na kiumbe wa ajabu na ukapata kile unachokitaka. Jaribu njia hiyo na utaona matokeo yake utakapokuwa umeyapata kwa usahihi. Basi shukrani sana, naendelea kusubscribe channel yangu ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili. Ukihitaji msaada zaidi fika ofisini kwangu au piga simu moja kwa moja. Mwenyezi Mungu awabariki wote mlionifuatilia katika ukurasa wangu huu wa YouTube. Shukrani sana, Mwenyezi Mungu awe pia nanyi.